Waziri wa Fedha na gavana wa Benki Kuu wameandika barua kwenye shirika la fedha la Marekani, shirika la fedha la dunia IMF. Kwa kawaida ukiwa na mikopo hii huwa pana utaratibu, unaandika barua ya makusudio au kwa Kiingereza inaitwa letter of intent. Hiyo imeandikwa tarehe 30 Juni 2022. Imeeleza kwamba katika kipindi hiki, wakati tunatarajia kupata hizi fedha za IMF, serikali itatekeleza mambo haya na kwamba shirika hili litakuwa linakuja kila alau baada ya miezi 3 au miezi 6 kutazama utekelezaji wa mambo ambayo serikali imekubaliana na IMF. Wito wangu na wito wetu, barua hii na makubaliano hayo yamewekwa kwenye tovuti ya IMF, lakini ni vizuri waziri wa fedha na serikali kwa ujumla wakawapa wabunge kwamba sisi tumekubaliana na shirika la fedha la kimataifa kutekeleza mambo haya, na haya ndiyo makubaliano yetu, kwa sababu wabunge wangapi wanaokwenda kwenye tovuti ya shirika la fedha la kimataifa kuweza kutazama kwamba makubaliano ya serikali na shirika hilo yakoje. Kwa hiyo ni vyema makubaliano hayo alau yakawasilishwa bungeni na yakatafsiriwa kwa Kiswahili kusudi wabunge wajue kwamba, kwa sababu wakati wanapojadili bajeti waziri wa fedha hakuyaeleza haya makubaliano kinaga ubaga. Alieleza tu kwamba tutakuwa na mkopo, tumekubaliana tuweze kukopa toka shirika la fedha la kimataifa. Kwa hiyo ni muhimu alau wabunge waweze kupata taarifa hizo. Lakini pia tulijadili hili na tunalirudia, sera zetu za kodi. Hivi sasa kuna hizi kodi za uhamishaji wa fedha kupitia mitandao zimewekewa kodi. Tanzania bado hatujapiga hatua kubwa sana ya kutumia mtandao na mawasiliano ya fedha kupitia mitandao kuweza kujenga uchumi, kuongeza huduma. Sasa unapoanza kutoza kodi, unaweza ukasitisha ule motisha wa kutumia hii mitandao ya fedha kuweza kuanzisha shughuli za kibiashara, shughuli za uzalishaji. Tunahitaji kwanza hili jambo hili liweze kukua kabla ya kuanza kutoza kodi. Ukitoza kodi mapema, unaweza ukazuia ukuaji wa kutumia mitandao katika shughuli za kiuchumi na katika shughuli za kutoa biashara, za kufanya biashara na za kuzalisha mali. Vile vile, pamoja na kujigamba tu tuna elimu bila malipo, bado ni tatizo kwa vitu vinavyohitajika ili mtoto aweze kwenda shule. Na tuna tatizo kubwa la ubora wa elimu yetu. Inatubidi tuwekeze kwenye elimu, lakini unaweza kukuta kwamba tuna upungufu mkubwa pia hata wa walimu katika mashule. Wastani wa mwalimu na wanafunzi umeongezeka toka kama ilikuwa 45 siku za nyuma, hivi sasa umefikia mpaka 56 mpaka 60. Na kwingine vijijini huko unaweza kukuta darasa mwalimu mmoja anashughulikia wanafunzi 100 au zaidi ya wanafunzi 100. Pana kila sababu ya kuweza kuongeza ajira ya walimu. Vile vile hata katika sekta ya afya.
Huduma ya afya, sekta ya afya haina watendaji wa kutosha. Kwa muda huu wa miaka 5-6 tumepunguza sana uwekezaji kwenye utoaji wa huduma za afya. Bado kuna upungufu. Hata wizara yenyewe, wizara ya afya inaeleza ina upungufu wa zaidi ya wafanyakazi 100,000 ukilinganisha na mahitaji. Kwa hiyo ujenzi wa nguvu kazi, vijana wetu kupata elimu, watu kupata huduma za msingi za afya ni muhimu sana kwa maendeleo ya uchumi wetu na maendeleo ya jamii yetu. Tunapozungumzia haki sawa kwa wote, ni pamoja na haki ya kupata elimu iliyo bora na kupata huduma za afya zilizo bora. Jambo hili linahitaji tuweze kufanya uwekezaji mkubwa, na ni muhimu sana katika mambo haya kuhakikisha kwamba vijana wetu wa kike, wasichana wanakwenda shule na mazingira ya shuleni yanakuwa ni mazuri, mazingira rafiki. Vijana wanaokuwa wanaovunja ungo waweze kupata huduma za mambo ya usafi wao wakiwa shuleni. Mtu asione kwamba yuko shuleni amepata kijana mdogo hana vifaa vya kuweza kujitunza yeye mwenyewe. Ni muhimu sana katika swala zima la elimu kuhakikisha kwamba wasichana wanapata elimu, wanamaliza mpaka elimu ya sekondari. Bado tuna matatizo kama nchi ya ujauzito wa utotoni. Sasa kuna majambazi hapa mengine anaweza kuona kwamba ndio wao watoto walio wadogo ndio wanaowafaa wao. Ujauzito wa utotoni una matatizo, unahitaji mtu awe na maungo yanayoweza kumwezesha kuwa na mtoto na kujifungua katika hali ya usalama. Akipata fursa ya kuwa shuleni kwa muda mrefu, basi unamfanya mtoto yule hata anapoanza kupata ujauzito anakuwa umri wake umeenda vizuri, umekuwa umri ulio mzuri wa yeye kuweza kumudu kujifungua na kuweza kumlea mtoto husika. Kwa hiyo haya mambo ya kuwekeza katika watoto wetu, watoto wakienda shule waweze kupata lishe bora wakiwa shuleni, alau mlo mmoja wakiwa shuleni, ni mambo ya msingi kwa maendeleo ya muda mrefu ya nchi yetu. Mkiwa lakini kwa muda mrefu hatukujichangamkia mradi wa gesi kusini, uwekezaji wake bado umekuwa unasuasua. Yale maamuzi ya mwisho ya kufanya uwekezaji mkubwa yamekuwa bado yanasuasua. Lakini vile vile hata matumizi ya gesi iliyoko hapa ili kuweza kupunguza uharibifu wa mazingira, tungeweza kuwa na utaratibu na mkakati maalum wa kuweza kutumia gesi majumbani na hususan kuanzia na mijini, lakini mpaka vijijini. Lakini bado matumizi ya gesi ambayo tunayo hayajaweza kusambaa kuweza kupunguza uharibifu wa tabia nchi, uharibifu wa mazingira na hususan ukataji wetu wa misitu. Tunashukuru hali ya kisiasa sio kama ilivyokuwa miaka miwili mitatu iliyopita. Rais Samia ameonesha kwa kauli zake nia ya kuweza kuleta mabadiliko ya kisiasa. Barua yake aloiandika wakati akisherehekea miaka 30 ya mfumo wa vyama vingi ilieleza kwamba tunahitaji tuweze kuwa na chaguzi ambazo ni huru na haki, na kwamba wananchi waweze kuwa na uhuru wa kuchagua viongozi wanaowataka, kwamba paweze kuwepo kuwa na mabadiliko ya kisiasa yanayokidhi uwepo wa demokrasia. Vile vile CCM walitamka kwamba swala zima la kukamilisha mchakato wa katiba ni swala la msingi, ni swala la wananchi wote.
Hata hivyo, kikosi kazi ambacho kwa kweli tulipokutana Dodoma Desemba mwaka jana tarehe 15 mpaka 17, tulikuwa tumekubaliana kwamba katika mwezi mmoja kikosi kazi kiweze kuwa kimeshakamilisha mapendekezo hayo yafanyiwe kazi. Lakini sasa imekuwa kikosi kazi mpaka leo mapendekezo hayajakamilishwa. Kwa nini tunasema kwamba mapendekezo hayakamilishwa mapema? Kwa sababu yanahitaji muda wa kuyatekeleza. Kwamba kuwe na tume huru inahitaji muda wa kutekeleza. Kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya unahitaji muda wa kutekeleza. Kuna mambo ya kisheria lazima yarekebishwe. Kuna mambo mengine yanahitaji fedha, kwamba fedha iweze kuwekezwa katika masuala ya ujenzi wa demokrasia. Sasa tunapochelewa katika hili inatufanya tupate matatizo, muda unakwenda. Na sisi tumesema kwamba tulipotoa mapendekezo yetu kwenye kikosi kazi, tulisema kwamba ni muhimu tuweze kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi. Tuweze kuwa na tume huru ya uchaguzi, na hata uchaguzi wa serikali za mitaa usisimamiwe na TAMISEMI, usimamiwe na tume huru ya uchaguzi. Tuweze kuwa na jeshi la polisi lenye weledi. Sheria ya jeshi la polisi ifanyiwe marekebisho ili tujenge jeshi la polisi linaloheshimu haki za binadamu. Sheria ya vyama vya siasa ya 2019 iweze kurekebishwa ili iweze kuwa inajenga demokrasia badala ya kuibana demokrasia. Tuweze kuwa na utaratibu wa kuandaa dira ya taifa ambayo ni shirikishi, wadau wote vikiwemo vyama vya siasa viweze kushiriki, tupate dira ya taifa ambayo imewashirikisha Watanzania wote kuweza kuiandaa. Kwa hiyo tunatoa wito kwamba kikosi kazi mapendekezo yaweze kupelekwa serikalini baada ya kupelekwa kwenye baraza la vyama vya siasa kujadiliwa na kuhakikisha kwamba ni mapendekezo yaliyo mazuri, yafanyiwe kazi mapema ili tuweze kuwa na uchaguzi ulio huru na wa haki tokea uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu wa 2025. Wenzetu wa Kenya, pamoja na matatizo ambayo bado wanayo hivi sasa, alau katika ule mchakato wa uchaguzi ulionekana palikuwa na uwazi katika shughuli nzima. Pana matatizo yao, lakini alau wametuonesha kwamba tunaweza tukawa na uchaguzi ulio wazi. Sasa na sisi tuweze kwa mazingira yetu na maelewano yetu tuweze kujenga utamaduni wa uchaguzi ambao kila mmoja atauamini, sio kama uchaguzi wa 2020. Na kila siku wanalirudia ili nikipata fursa hiyo. Bi Zainab alikuwa mpiga kura wa Temeke na mgombea wa Temeke, kaenda kapiga kura yeye na ndugu zake 7 kwenye kituo alichopigia kura yeye mwenyewe. Alau ingefanya danganya toto, akapata alau kura moja, apambane na mume wake kwamba hukunipigia kura. Hakupata hata kura moja, kapata sufuri, kwamba hata yeye mwenyewe hakujipigia, baada ya kufanya kampeni nzito ya gharama kubwa. Hii ni aibu. Tuweze kuwa na chaguzi ambazo sisi sote zitatufanya kwamba tujue kuwa nchi yetu inapiga hatua ya ujenzi wa demokrasia. Hali ya kisiasa, namna gani tunasonga mbele, na tunashukuru nimepata taarifa kwamba Rais wa Zanzibar naye ameeleza kwamba anahitaji alau pawepo na kikosi kazi kitakachotazama masuala maalum Ya Zanzibar ya ujenzi wa demokrasia. Lakini mambo haya yanahitaji yaweze kupelekwa kwa haraka. Kuna mambo ya kisheria lazima yashughulikiwe, tusije tukachelewa kwamba bado kikosi kazi kinaandaa taarifa, tunaingia 2023, 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa, hakuna maandalizi yoyote ya kuhakikisha kwamba chaguzi hizo zinakuwa chaguzi za demokrasia. Kwa hiyo kama baraza inatubidi tuweze kuyajadili mambo haya kwa upana, tuyajadili kwa uwazi, tufikie maamuzi ya kuweza kuona namna gani tunaweza tukajenga demokrasia ya kweli. Nchi wa Tanzania kuunga mkono sera za CUF. Kwa hiyo tuna kazi maalum ya kuweza kuwashawishi Watanzania kujua kwamba chama ambacho kina sera muafaka zinazogusa maisha yao, zinazohitaji kuwavusha na kuweza kutumia rasilimali za nchi hii kwa manufaa ya wananchi wote, si kingine bali ni chama cha CUF. Kwa hiyo umoja wetu, mshikamano wetu, ungangari wetu ndio utakaosaidia kuivusha Tanzania ikawa ni nchi yenye demokrasia na nchi yenye haki. Wajumbe wa Baraza Kuu mna kazi maalum ya kuweza kuisaidia nchi yetu kuvuka hapa tulipo, kujenga misingi ya demokrasia na kuhakikisha utajiri wa Tanzania unatumiwa kwa manufaa ya Watanzania.